Twende tupate ujumbe kutoka kwa shekhe wetu Shekhe Abasi Mtupa, ni shekhe wa mkoa wa Pwani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama. Thumma salatu ba'du wassalamu ala nabiyyin dinuhu al-islamu Muhammadun khatami rusuli rabbih wa alihi min ba'dihi wa sahbihi. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nufaisho la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam duniani kupitia mfumo wa satellites na utambuzi kupitia viungo vya mwanadamu. Nufaisho la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam duniani kupitia mfumo wa satellites na kupitia utambuzi wa viungo vya mwanadamu. Mheshimiwa Mufti, kiongozi wangu mkubwa, kama tulivyoelezwa katika hafla hii, ujumbe wake unaotembea tokea asubuhi, Mtume ni manufaa kwa jamii. Tuone namna gani ujumbe aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam unavyo unufaisha ulimwengu katika maeneo mawili, mengine yatafuatia siku nyingine. Ndugu zangu Waislamu, kuna mahusiano makubwa sana kati ya maisha ya mwanadamu hapa ardhini na maisha ya mwanadamu katika sayari za angani. Mwanadamu anaweza asifanikiwe kimaendeleo iwepo hamzatul wasli itakuwa imekosekana kati yake yeye na maisha yaliyoko katika sayari za anga. Na kwa muktadha huo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kumfanya mtume rahmatan lil alamin na kumfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni manfaa, amekuja kunufaisha ulimwengu. Mfumo wa teknolojia unaotawala duniani hivi sasa ni nufaisho la Mtume Muhammad. Mfumo wa satellites anaojivunia nao Marekani na Mrusi na fujo za kitaalamu za anga zinazoendelea duniani kote ni nufaiko alilokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Waislamu tukiwa tunagombanishwa na Mayahudi kila mwaka tukitafuta mwezi wa kimataifa, mwezi wa kitaifa, saumu ya Arafa ya kimataifa, saumu ya kitaifa na migogoro mingine, lengo ni kutupumbaza Waislamu tusilifikie nufaiko alilokuja nalo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sanawiyan, yaumiyan, shahriyan. Tuendelee katika agenda hizi ambazo la mahalla lahu min al-i'rab. Mrusi na Marekani hakuna kitabu chochote wanachokithamini, wanachokienzi, wanachokiheshimu duniani zaidi ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Chukueni maneno haya. Marekani teknolojia yake anayojivunia nayo, wanapishana na Mrusi kwa sekunde, katangulia huyu, kachelewa huyu, huyu yuko mbele, huyu yuko nyuma. Ni kwa sababu ya kuisoma Qur'an, ni kwa sababu ya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Turudi Waislamu katika position yetu. Al-Mulku aya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha nufaiko la Mtume Muhammad kupitia mfumo wa satellite. 3 Al-Mulk, Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'i al-basara hal tara min futur. Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mwenyezi Mungu ndiyo aliyeumba mbingu saba zikiwa step by step. Ameziumba mbingu saba, tukianza na hii samau dunia alladhi narahu hena, hii mbingu tunaiona hapa ni mbingu ya kwanza. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya mbingu hii kuna ya pili, ya tatu mpaka saba. Kisha anasema ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautaona katika hili umbo la Mwenyezi Mungu kasoro yoyote. Kitaaluma hatukosei. Kama ile dhati ya Mwenyezi Mungu duniani ingekuwa inaonekana hivi, dhati yake, binafsi ningemuuliza Mwenyezi Mungu, upeo wa mbingu saba uko mbali na sisi vipi? Mwenyezi Mungu unatuambia kitu ambacho hatukioni huko katika sayari za juu, kwamba umeumba mbingu saba halafu hazina kasoro, tutakuamini vipi? Sallu ala Muhammad. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautaona katika ile umbo la Mwenyezi Mungu kuanzia mbingu ya kwanza mpaka ya saba kasoro yoyote. Mungu kwa vile alijua maswali haya kwa watu wenye akili timamu watayatengeneza, katupa mtihani akasema farji'i albasar, farji'i albasar, lirudishe jicho la research, lirudishe jicho la upekuzi, ili uamini maneno yangu mimi muumbaji wako kwamba nimeumba mbingu saba hazina kasoro. Mwanadamu kupitia manfaa ya mtume, tunatakiwa sisi tutoke Hedaru, tuhame Tanzania, tuhame katika sayari hii, twende tukakithibitishe hiki anachokisema Mwenyezi Mungu kweli au feki. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hautaona katika hili umbo la Mwenyezi Mungu kasoro. Ukitaka kuamini, farji'i albasar, lirudishe jicho, sio ukae Hedaru. Ukikaa Hedaru mpaka utapofuka hutoona. Farji'i albasar, tumia teknoloji alizokuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni mikrofoni ukhra, tumia teknoloji ambazo alizokuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uyakate haya masafa, ufike mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, ili uthibitishe kwamba Mungu kaumba mbingu saba tena hazina kasoro. Kazi hiyo uifanye kitaaluma, uifanye kisayansi, uifanye kwa vigezo vyote vinavyotakiwa vya upekuzi, kwa sababu mwisho kuna mtihani binafsi unatakiwa ufanye. Farji'i albasar, baada ya kufanya research ya kutosha, kisha Mwenyezi Mungu anakupa mtihani, hal tara min futur. Sallu ala Muhammad. Waislam, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilquran wa mahma ibtaghaina alghizzata min ghairihi adhallana Allah. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametutukuza kwa Qur'an. Tukitafuta utukufu nje ya Qur'an atatudhalilisha Mwenyezi Mungu. Baada ya sisi kuwa na magomvi yasiyokwisha, baada ya kujiwekea utaratibu wa rudud, Mitandao yote imekuwa na rudud, kuvunjiana heshima wanachuoni. Marekani na Mrusi waliamua kuifanyia kazi aya hii ili kurahisisha manufaa ya mtume hapa duniani, ipatikane ile hamzatul wasli kati ya maisha yetu na maisha yaliyokuwa kule angani katika sayari mbalimbali. Mwaka 1969 mwanaanga wa kwanza duniani Neil Armstrong anaitekeleza aya hii amalian, kwa vitendo. Chombo cha kwanza duniani kinakwenda kuifanyia kazi aya hii, alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqi arrahman min tafawut farji'i albasar. Neil Armstrong 1969 analirudisha jicho, farji'i albasar, anakwenda angani na chombo maalum kwenda kuthibitisha. Hal tara min futur, je, baada ya research umeona kuna tatizo lolote? Umeona kuna kasoro? Kama wewe umekufa, anayerithi research yako, bahthi yako, tafiti yako, aendeleze pale ulipoishia. Thumma rji'i albasar. Kama huyu wa mwanzo amekufa hakukamilisha pekuzi yake, yule anayeendelea Mwenyezi Mungu anamwambia farji'i albasar. Sasa ili nisibakia hapa hapa, Mungu anasema farji'i albasar karratain, alaysa kadhalik? Ay marra ba'da ukhra, rudisha jicho lako mbinguni kisayansi, kitafiti, ili uthibitishe kwamba Mungu ameumba mbingu saba. Hili ni jambo la wajib, ametutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa manufaa aliyokuja nayo ulimwenguni, si jambo la Marekani na Mrusi. Sisi agenda yetu si kushughulika na mwezi wa kimataifa. Agenda yetu si kuvunjiana heshima katika mitandao Waislamu. Tuna agenda kubwa aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni hii farji'i albasar. Walipofika hawa baada ya kuitekeleza Qur'an, wakaona kweli kuna kiunganishi kati ya maisha ya sayari za juu na ardhini. Sasa hivi wakubwa wanaendelea kugawana maeneo huko angani, wakati sisi duniani tunapelekana katika mahakama za ardhi kugombania maeneo, wakubwa wanagombania maeneo angani, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaelekeza farji'i albasar. Sallu ala Muhammad. Kwa maana hiyo, mfumo wa kompyuta unategemea satellite, mfumo wa mitandao yote unategemea satellite. Sisi tuliokuwa hapa Marekani na Mrusi, kama atatutaka, kwa sababu ameifanyia kazi ile farji'i albasar huko aliko, akimtaka mtu yoyote hapa, Qur'ani inamuelekeza, anaweza akamshoot ile target yake anaipata kupitia hapa Hedaru, akiiunganisha na satellite aliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anammaliza aliyekuwa hapa. Na hayo ndio tunayoshuhudia. Qur'ani imeelekeza, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jaa bid-dini wad-dawla, Mtume amekuja na dini na nchi na states. Mtume ametuletea dini na kukamata state. Sasa huwezi ukawa na daula ambayo huna uwezo wa kujilinda, huna uwezo wa kumtambua adui yako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha mfumo wa nufaiko la satellites na maisha yetu. Nimalizie sehemu ya pili, nufaiko la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia utambuzi wa viungo vya mwanadamu. Wakubwa hawa kina Ulega na kaka yake, kasi duniani ni elekezo la Marekani, na elekezo hilo Marekani baada ya kuisoma Qur'ani na kumwelewa Mtume manufaa aliyoyaona ndani ya Qur'ani na aliyoyaleta, Marekani anatumia fursa hiyo bila kujiangalia kwamba yeye ni Muislamu au si Muislamu, kwa sababu Mtume anapotangaza fursa, yule anayechangamkia fursa sawasawa alikuwa Muislamu hakuwa Muislamu, atanufaika na fursa hiyo. Sallallahu Muhammad. Kwa hiyo Marekani alitoa agizo la haraka, tukaagizwa Watanzania wote tit for tat mara moja.
Tuende tukasajili simu upya kupitia nini? Alama za vidole. Hapo hapo wenye leseni tukatakiwa tukabadilishe iwe leseni za magari kupitia alama za vidole. Hapo hapo jawazatu safar, passports, tukatakiwa tukabadilishe pasipoti ili tupate pasipoti mpya kupitia alama za vidole. Hili ni nufaiko la mtume tuliyomkusanyikia hapa, sallallahu Muhammad. Nufaiko la mtume. Tatu alqiyama. Tatu alqiyama. Mwenyeji wetu Sheikh Kidago akatuambia mkija hapa leo nataka mzungumze na Mungu. Hatukuwa na mawasiliano. Tatu alqiyama, Mwenyezi Mungu anasema bala qadirina ala an nusawiya banana. Sisi tushughulishe na agenda ya yatima, mwezi wa kimataifa, Arafa, kila mwaka tumekaa na ujinga huo. Marekani anaisoma Qur'an, Mrusi anaisoma Qur'an. Kwa mara ya kwanza Mrusi aliandika Qur'ani yote kuanzia suratul Fatiha min aljinnati wan nas kwa wino wa dhahabu. Wewe Muislamu unajifunza nini? Mrusi aliandika Qur'ani kwa wino wa madhahabu. Mara zote Magharibi ilipovamia Middle East, Ulaya walipovamia Middle East, hawakufata mafuta, hawakufata pesa ya Mwarabu, wamefata thakafa. Sallallahu ala Muhammad. Wamefata Islamic States. Mara zote Iraq ilipovamiwa hakuna kitu kingine chochote walichokifuata. Ibn Khaldun katika mukaddima, kitabu chake Introduction, Muqaddima, Ibn Khaldun, Abdurrahman Ibn Khaldun katika kitabu chake Muqaddima ambacho ni utangulizi kwa sababu kitabu chenyewe ni kikubwa, aliandika kitabu kinachoitwa Diwanu al-Arabi wa Kitabi al-Mubtada'i wal-Arab fi Tarikh al-Arab wal-Ajam wal-Barbar wa man asarahum min dhawi sultani al-Akbar. Sallu ala Muhammad. Kitabu al-Ibar wa Diwani al-Mubtada'i wal-Khabar fi ayami al-Arab wal-Ajam wal-Barbar wa man asarahum min dhawi sultani al-Akbar. Hicho ndio jina la kitabu. Akaona hawa watu ninawaandikia hawatoelewa, akakisummarize, ndio tukapata mukaddima. Matokeo yake mukaddima ndio ikawa kitabu chenyewe. Kile kitabu chenyewe watu wamefanyaje? Wamekisahau. Sallallahu ala Muhammad. Sasa anaeleza mara ya pili ilipovamiwa Iraq katika Darul Hikma, kitu cha kwanza walikwenda katika maktaba, walichukua vitabu vyote wakavitia katika jahazi, na vile vilivyobakia pale wakaona ni haramu kuwaachia Waislamu, wakavitupa katika mto wa Nile, mto wa Tigris uliokuwa kule katika mji mkuu aliozikwa Saddam Hussein. Ibn Khaldun anasema vitabu vilivyotiwa katika mto Nile, mto Tigris, mwandishi anaweza akakaa pembeni na kalamu yake anachovya katika mto ule, anaandika kitabu. Yani ule mto ulibakia kama ni wino wa kuandikia. Lakini mwaka 2003 Marekani ilipovamia Iraq, George W. Bush akiwa anadai kwamba Saddam Hussein anamiliki aslihatu damari shamil, aslihatu nawawiya, aslihatu kimyawiya, silaha za chemical, na kiongozi wa mfumo wa atomic duniani alikuwa ni yule Masri Dr. Muhammad al-Baradei, na timu yake wakaithibitishia dunia chini ya Kofi Annan kwamba Saddam Hussein hamiliki silaha za maangamizi. Lakini George W. Bush aling'ang'ania msimamo huo, akaivamia Marekani 2003. Alipoingia Baghdad ndani ya siku 5, alitakiwa wathibitishie walimwengu, jamani, mlikuwa mnanipinga, mnaona hizi silaha za chemical za Saddam Hussein. Alirudi kule kule kwa babu zake katika Darul Hikma, akachukua vitabu vilivyosalia akavipeleka UK, akavipeleka yule UCA Marekani, na vitabu vile vinahifadhiwa katika makabati ya dhahabu. Mustashriku mmoja, orientalist mmoja ameandika kitabu Shamsul Arabi Tatluye fil Gharbi, jua la Waislamu linachomoza wapi? Marekani, linachomoza Europe. Sisi tumebakia na migogoro, wenzetu wamebakia na sayansi aliyoinufaisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Banana maana yake nini? Ni hizi alama za banana, ni hii michirizi ya vidole. Marekani na Mrusi baada ya kusema ha, kumbe mtume Amekuja na manufaa haya haraka sana. Dunia nataka kuwafahamu watu hata waliokuwa idaru kupitia bala qadirina ala an nusawiya banana fingerprints. Turudi katika utukufu wetu aliotuletea Mtume Muhammad. Mtume amekuja kuleta sayansi. Mabadiliko yote unayoona duniani asikudanganye mtu. Sisi tunashughulishwa na fitna, tufike mahala leo tumdharau Mheshimiwa Mufti. Ndicho tunachofundishwa na Mayahudi. Tuwadharau mashekhe, tusiwe na kiongozi wetu ndani ya nchi. Ndani ya nchi tuongozwe na sheitan. Man la sheikha lahu fashaykhuhu sheitan. Mtu asiyekuwa na shekhe, shekhe wake ni sheitan. Leo Waislamu mnapotangaziwa kuusaliti mwezi anaotangaza mufti na shekhe mkuu wa Tanzania, kisha mnaambiwa mufuate mwezi wa kimataifa. Shekhe wa kimataifa man huwa? Mufti hapa juzi katoka Sweden, ameshaalikwa mara kadhaa na Imamu al-Haramain Sheikh Sudais, na mufti ameshaalikwa, ameshahudhuria vikao vikubwa duniani, lakini hajaja kutusimulia kwamba jamani, ninatoka katika kikao cha mamufti duniani. Hivi sasa tuna mufti mkuu duniani ambaye huyo ndio atakayekuwa anatangaza mwezi duniani, na akitangaza yeye mwezi wake tumfuate. Kwa maana hiyo hatuna mufti wa kimataifa ili atangaze mwezi wa kimataifa. Mwezi wa kimataifa ni hilalun bid'i, mwezi wa uzushi, la mahalla lahu fi shari'ati alislamia, hauna nafasi katika sheria za Kiislamu. Mwezi aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ule ambao unatangazwa na kiongozi husika katika nchi husika. Mtume ni manfaa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtume ni manfaa. Tayari Sheikh Abbas Mtupa alikuwa anaendeleza darasa ile ya mchana kwamba mtume ni manfaa hata katika nyanja za elimu za juu. Pia utamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeleza kwa mapana makubwa, kaigusa forensic science ambapo aya yake ni hiyo, bala qadirina ala anusawia banana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Sheikh, taomba